Kila taifa na kabila na lugha na jamaa, mkawafanye kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mimi niko pamoja nanyi, mkaihubiri Injili kwa kila taifa na kabila na lugha na jamaa, mkawafanye kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mimi niko pamoja nanyi. Ondoka, ondoka uangaze, nuru yako imekuja, na utukufu wake Bwana umekuzukia. Hivyo nuru yenu na iangaze, watu wapate kuyaona matendo mema, wamtukuze Mungu aliye mbinguni. Hivyo nuru yenu na iangaze, watu wapate kuyaona matendo mema, wamtukuze Mungu aliye mbinguni. Na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, muwe na busara na upole, muimarike, msitikisike, mkazidi kutenda kazi ya Bwana. Taabu yenu kwake siyo bure, timiliza huduma yenu. Na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, muwe na busara na upole, muimarike, msitikisike, mkazidi kutenda kazi ya Bwana. Taabu yenu kwake siyo bure, timiliza huduma yenu. Ondoka, ondoka uangaze, nuru yako imekuja, na utukufu wake Bwana umekuzukia. Hivyo nuru yenu na iangaze, watu wapate kuyaona matendo mema, wamtukuze Mungu aliye mbinguni. Hivyo nuru yenu na iangaze, watu wapate kuyaona matendo mema, wamtukuze Mungu aliye mbinguni. Habari zake kila siku, fadhili zake Mungu aliyewaita kwenye giza, paza sauti kama tarumbeta, watoe kwa mtego wa ibilisi, wakatubu warejee kwa Yesu, wokovu uko mlangoni. Habari zake kila siku, fadhili zake Mungu aliyewaita kwenye giza, paza sauti kama tarumbeta, watoe kwa mtego wa ibilisi, wakatubu warejee kwa Yesu, wokovu uko mlangoni. Ondoka, ondoka uangaze, nuru yako imekuja, na utukufu wake Bwana umekuzukia. Hivyo nuru yenu na iangaze, watu wapate kuyaona matendo mema, wamtukuze Mungu aliye mbinguni. Hivyo nuru yenu na iangaze, watu wapate kuyaona matendo mema, wamtukuze Mungu aliye mbinguni. Ondoka, ondoka uangaze, nuru yako imekuja, na utukufu wake Bwana umekuzukia.
Hivyo nuru yenu na iangaze, watu wapate kuyaona matendo mema, wamtukuze Mungu aliye mbinguni. Hivyo nuru yenu na iangaze, watu wapate kuyaona matendo mema, wamtukuze Mungu aliye mbinguni.
Tunawakaribisheni tena watazamaji wetu katika siku ya leo kwa kipindi hiki cha Biblia Husema, katika kinachoongozwa na kinasimamiwa na walimu kutoka Bungoma Central SDA Church, na tunafurahi sana kuwa pamoja nanyi. Kwa hivyo ningependa kuwasalimu asubuhi ya leo. Hamjambo, jina langu ni Elizabeth Mudeheri, niko pamoja na wenzangu katika panel hii.
Mimi ni mwalimu wa Mweri. Napenda kuwakaribisheni sana katika mafundisho ya leo ili tuunganike pamoja tuone ni lipi ambalo Mungu ametupangia. Karibuni.
Nami pia nachukua fursa hii kuwakaribisha na nikiwasalimu hamjambo. Jina ni Mwalimu Fula wa Siaya, nikisema karibuni tuweze kuwa pamoja. Na kabla tuanze, wacha tujikabidhi mkononi mwa Mungu. Babu tupendaye, tuna wingi wa shukrani, umekuwa pamoja nasi tangu Sabato iliyopita hadi tena umetukirimia Sabato hii ya leo kwa ajili ya mafunzo haya. Bwana, tunaomba kabla tujaanza, hebu uwepo wako uweze kuwa pamoja nasi na hata watazamaji wetu ambao umewaweka tuweze kuwa pamoja. Bwana, tunawakabidhi mkononi mwako, hebu uweze kuwapatia usikivu mwema tunapojifunza. Roho wako Mtakatifu aweze kuwa kiongozi wetu tunapoanza hadi tamati, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu.
Amen.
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 Kwa hivyo tunaendelea kuangalia mambo ambayo yanaleta hukumu na hasira ya Mungu kwa watu wake ambao amewaumba. Mambo hayo baadhi yake ni kubadilishwa kwa sheria za Mungu, kutumia matumizi ya asili ya mke na mme isivyopasa, yaani katika ngono ya jinsia moja. Hiyo inaleta machukizo mbele za uso wa Mungu na hata kusababisha hukumu. Haya yanashuhudiwa katika neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo 6 ambapo Mungu alilete gharika ya maji, na pia katika Mwanzo 18 ambapo Mungu alilete moto katika Sodoma na Gomora akaharibu na kuangamiza watu waliokuwa pale ndani. Na saizi kuna bahari ya chumvi ambayo ndani ukiingia hakuna kitu kinachotoka. Kwa hivyo hayo yote ni matokeo. Na sasa hivi tumeangalia sana mambo ya dunia yetu yanavyoendelea, ubadilishwaji wa sheria za Mungu huko, hii ndoa ya jinsia moja iko, na haya yote yanaleta machukizo na hukumu kwa Mungu. Kwa hivyo tutaangalia sehemu ya pili ya mabadiliko ya sheria, yaani yule anayeleta mabadiliko ya sheria, kama tulivyoangalia ile wiki nyingine. Na wiki ya jana tulikuwa na majibu na maswali yaliyoulizwa kwa wenzetu ambao walikuwa wanataka kujua sana na ambao wanafuatilia sana kipindi hiki, mtazamaji wetu. Hayo tuliweza kuyajibu. Sasa leo tutaendeleza sehemu ya pili ya mwenye kulete mabadiliko ya sheria za Mungu. Unajua Mungu ni mkuu, na kama angeshuka hapa aliambia Waisraeli ya kwamba nikishuka kwa hawa watu dakika moja nimemaliza wote. Sasa akishuka saa hii katika dunia hii ya teknolojia ni dakika moja, hakuna mtu atakuwa katika uso wa hii mbingu, hii nchi. Sasa tunaona mwenye kuleta haya mabadiliko bado analeta mabadiliko, lakini bado tunaishi na yeye anakubali tuweze kukumbushana ya kwamba si vyema kuleta mabadiliko. Sasa mabadiliko pia ya sheria za nchi ya Kenya. Mtu anapoleta mabadiliko ya sheria za nchi ya Kenya, Huyu anaitwa anapindua serikali, si ndio? Huyo ni mpinduzi wa serikali, na unajua hukumu yake inakuwa kali. Sasa je, anayepindua sheria za Mungu, si yeye anataka kupindua serikali ya Mungu na sayari zote na maumbile yote, kiasi ambacho Mungu hawezi kukubali, hata serikali ya Kenya haiwezi kubali kupinduliwa. Wacha tuangalie, kuna maswali machache hapa ambayo tunataka tujadili na wewe mtazamaji wetu pamoja na wenzangu hapa. Tuangalie, je, ni nani sasa aliyeleta mabadiliko ya sheria za Mungu? Ni nani aliyeleta mabadiliko ya sheria za Mungu katika
Labda tuanze kwa kuangalia sayari hii imeiva, yaani imeiva kwa utendaji na mabadiliko na mambo mengine ambayo ni ya kuhuzunisha. Hivi karibuni kumekuwa na jambo lililotukia katika nchi ya Brazil. Kukawa na sherehe, wakasherehekea kwamba shetani ana uwezo mkubwa sana kumliko Yesu. Na wakajaribu kidogo tu na wakafanya sherehe yao. Siku mbili zikapita, ndio Mungu akashuka akasema, umesema Mungu akishuka anaweza angamiza dunia kwa sekundi moja, dunia mzima. Manake yeye ni moto unaokula, unaweza kula ulimwengu huu mzima. Brazil imeona kila ambacho haijai, itaenda katika historia kwamba Mungu alishuka Brazil. Na akashuka kwa mvua nzito na akanyesha mvua ya ajabu na ikaleta mafuriko. Wakati umesoma katika kitabu cha Mwanzo 6 ile, baada ya watu kuwa katika tabia
wajuaji,
Mungu alishuka akaonyesha uwezo wake. Kwa hivyo tunapofanya mabadiliko inasemekana kwa boma la mtu yule ambaye alijifanya kuwa shetani, hapo ndo sasa maji ilikuwa inapita kwake, hiyo inapita inaelea kila mahali.
Fagilia.
Sasa Mungu ni wa kwenda kufanya mabadiliko. Yeye ameweka sheria zake, ameziweka na akathibitisha kwamba ni sheria zake. Kwa hivyo tuweze kuangalia tuone katika kitabu cha Danieli mlango wake wa 7 fungu lake la 24.
24.
24 mwalimu.
Wacha nikusomee, inasema hivi: na habari za zile pembe 10, katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu.
Naam.
25, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Sasa ukiangalia katika kipindi hiki ambacho kinachozungumziwa, tunazungumzia mambo ambayo yaliyotendeka hapo mwanzo. Sama zile tunaita sama za giza, mahali ambapo falme zilishuka za kuweza kubadilisha sheria za Mungu. Na ukiangalia tunaambiwa kuna falme zilikuwa 10 na falme mwingine ukashuka ukaondoa zile zingine 3. Falme hizi tukikuwa na muda tungeweza kutaja ni falme gani hizi zilishuka kwa wakati ule na zingine zikatolewa, haziko katika ramani ya historia ya falme hizo ziliondolewa, ndio hizo zinatajwa 3.
Ya dunia.
Sasa kitu ambacho ninachokiangalia sana pale, nataka kuangalia kwamba zile pembe ambazo zinazungumziwa ni falme ambazo zinaongozwa na wafalme. Na katika fungu la 25 anasema kwamba yule mfalme aliyeshuka sasa, huyu ndiye tunasema ya kwamba atanena maneno kinyume cha yeye aliye juu. Aliye juu ni nani? Ni Mungu mwenyewe.
Mungu.
Yeye akaasimu, akajifanya kuwa Mungu. Na katika hali hiyo ndio tunasema kwamba atabadili majira na nyakati zilizoamuriwa. Mungu alipoumba dunia alisema ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza.
Lakini sasa hivi ukiangalia katika historia yetu, kipindi ambacho tunaishi ndani yake, saa inasemekana saa inaanza saa ngapi? Ama siku inaanza saa ngapi?
Jioni.
Usiku, usiku.
Majira yake usiku saa 6
Majira hayo sasa yamebadilishwa. Ukiangalia, ukihesabu siku kuanzia siku ya kwanza, ukienda siku mpaka ya saba, utaona kuna badilisho.
imebadilika.
Huyu aliyebadilisha tunaambiwa ya kwamba akaasimu kubadilisha majira na nyakati na sheria. Ndio sababu tunasema Mungu alipoweka sheria za ndoa, ndoa Mungu alikusudia ni mtu mume, mtu mke. Lakini sasa kubadilisha mambo haya, unaona yanabadilishwa, yanabadilishwa. Mwalimu, tulipokuwa tunazungumza na mwalimu wa Siaya, aliniambia katika nchi ya Canada wameruhusu
Mtu kuoa mnyama.
mwanadamu kuoa mnyama na waishi.
Na ukienda Ujerumani wameweka sheria kwamba kaka anaweza kuoa dadake.
German. Sasa hali hiyo hata mnaza kipindi sasa sijui tunasema nini, kwamba hali ya kuazimu kubadilisha sheria za Mungu zilizowekwa.
Hata
Mtu anaposema ya kwamba hamna shida mtu mume kuoa dada yake, watoto wa mzazi mmoja kuoana, sasa wazazi wakwe ni nani?
Hata si ajabu kijana aoe mama yake,
Sasa mama mzazi akikosana na mume wanarudiana na mtoto wake na
aolewe na mtoto.
Kijana.
wanaishi. Sasa hali hiyo ya machafuko haya ndio tunaangalia ya kwamba ni nani huyu anayeleta mabadiliko? Tunaona wafalme ndio wanaruhusu mambo haya kutendeka. Manake wafalme wasiposimama imara. Nashukuru katika nchi ya Uganda, mtawala wa huko alisema ya kwamba mambo hayo hayawezi tendeka katika nchi za Kiafrika. Sisi tuna mila zetu, tuna desturi zetu. Yeyote atakayekuja na wazo hilo, akasema, alienda mbele na akasema maneno ambayo ni mazito. Akasema, mimi nikisikia kuna katika nchi yangu ya Uganda kuna wanaume wawili wamejitokeza ati wanaoana ndani ya kanisa, nitawafungia katika nyumba mpaka wazae watoto, ndio niweze kuruhusu ya kwamba sasa hiyo ndoa inaweza ruhusiwa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba wafalme wasipokuwa imara kama sama hizi za giza, tunaona ya kwamba hawa walioruhusu mambo haya kutendeka ni wafalme.
Kwa hivyo tunaona mtazamaji wetu ni wafalme ambao walikuwa wamepewa mamlaka ya kutawala chini ya Mungu mtawala mkuu, lakini walipopata hayo madaraka, kiburi, wakajiinua kuona sasa wao ndio kusema, kwa vile Mungu alinyamaza. Sasa wakaanza kuingia mpaka kwake na kumuingilia kubadilisha sheria zake. Kwa hivyo huyo ndiye aliyebadilisha sheria. Sijui mwalimu wa Siaya ungesemaje?
Asante kunipa fursa. Kama vile ambavyo tumesomewa kwamba ukisoma katika hicho kitabu cha Danieli 7:24 hadi 25 inazungumzia juu ya mfalme ambaye atakayebadili majira, sheria na nyakati. Na hapo inazungumzia juu ya mtu mmoja, yani mfalme mmoja. Lakini tukiangalia katika Ufunuo wa Yohana 17:12 inazidi kuzungumzia juu ya hizo hizo pembe 10. Inasema hivi: na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka kama wafalme kwa muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. 13 inasema hivi: hawa wanashauri mmoja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Kwa hivyo yule mnyama ambaye pia ni mfalme amepewa nguvu kutokana na wale wafalme wengine. Na kubadilisha sheria si jambo ambalo linachukuliwa tu hivi hivi. Kwa mfano hapa tulipokuwa tunataka kubadilisha sheria, kikumbuka mwaka wa 2010 ilibidi sheria ipitie hatua kadhaa na ililetwa kwa wananchi ndipo ikaweza kubadilishwa. Lakini huyu ni yeye peke yake. Huyu mfalme anabadili sheria peke yake. Yaani anaona ya kwamba hata amemshinda Mungu mwenyewe. Sasa swali ambalo pengine ningejiuliza, mimi kama mwanadamu, mimi ni nani niweze kubadilisha sheria za Mungu?
Asante.
Labda mwalimu, kabla hujasema kitu, ninapendezwa mwalimu alipokuwa anazungumzia katika kitabu cha Ufunuo mlango wake wa 17 fungu lake amesoma 12.
2.
Mwalimu, napenda niweze kusoma fungu la 10 na hao wana nia moja, nao watamwachia yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Watafanya vita na mwana kondoo, lakini mwana kondoo atawashinda kwa sababu yeye ni Bwana wa mabwana na ni mfalme wa wafalme. Yeye atakuwa pamoja na watu wake walioitwa ambao ni wateule wake na wafuasi wake waaminifu.
Amina.
Amina.
Sasa ukiangalia licha kwamba falme hizi zina nia moja, zinaunganika, zinasema sisi kama wafalme, lakini wacha tumruhusu huyu, manake wanakubaliana.
Tunakubaliana. Tunakubaliana.
Ili unaona kile ambacho kitakachofanyika ni kwamba watamwenea mwana kondoo, watasema huyu si ndiye amekataa. Sasa tutamwendea, tutamdhoofisha, tutampiga, tutamjeruhi. Lakini unaona ya kwamba kile ambacho kitakachotendeka, licha ya kuunganika hao ili kuweza kumdhoofisha yule mwana kondoo, wanasema huyu ambaye anayetajwa ni Yesu Kristo.
Ni Yesu mfalme wa wafalme.
Kuna kanisa lake ambalo litakao kuwa lina uaminifu kwa kutunza sheria zake. Ukisoma 14:12 inaonyesha ya kwamba hapa penye subira ya watakatifu wanaozishika amri za Mungu na ushuhuda wake Yesu Kristo.
Yes. Amri za Mungu na ndio.
Lakini tunaona ya kwamba licha ya kuunganika wao wengi kwenda kumpiga yule mwanakondoo, tunaambiwa mwana-kondoo atawashinda, na yeye na atasimama pamoja na watu wake na atawashindia wale ambao ni wateule waaminifu.
Na watu wake pia.
Kwa hivyo tunaona ya kwamba kule kuunganika, falme zitaunganika na sitampa mmoja. Hii ni kitu ambacho tunaita kipindi cha kufundisha unabii. Unabii unafaa kufundishwa ili watu wa Mungu wawe na ufahamu ya kwamba ni kipindi kipi hiki katika historia ya zama zile za kale. Falme ziliunganika zikampa mamlaka mfalme mmoja. Kwa hivyo mfalme huyu akawadhoofisha watu wa Mungu, na hapa ndivyo itakavyojirudia, historia itajirudia tena.
Asante mtazamaji wetu, huo ni ufalme wa nne ambao uliweza kutokea duniani na ni ufalme wa Kirumi. Ulipoanguka ukashindwa, ukaachia mamlaka kanisa, kanisa likaleta mabadiliko. Kwa hivyo huo ni ukweli ya kwamba ufalme huu utaungana, falme zingine zitampea nguvu na watakuwa na shauri moja ili wamwangushe Yesu na watu wake, lakini watashindwa. Kwa hivyo tunaona huyu ni nani ambaye hasikii. Katika Isaia 37:23, ningependa usome pale, usome tu alafu uende mahali pengine mwalimu kama umefika 40 na 37:23, sijui kama umefika pale.
Isaya niko hapo.
Ama nikusaidie kusoma. Anasema
Nimetua hapo. Inasema hivi dadangu, 37 23 inasema hivi: ni nani uliyemshutumu na kumtukana?
23.
Umeinua sauti yako juu ya nani na kuinua macho yako juu ya mtakatifu wa Israeli?
Kwa hivyo tunaona hiyo pembe ndogo ama huo ufalme wa nne uliinua macho juu, ukainua mdomo juu kwa sababu haisikii. Haina masikio. Masikio ya kiroho hakuna. Ndio unaona anabadilisha kila kitu. Tuache tuende swali lingine. Je, Mungu anaruhusu sheria zake zibadilishwe? Mungu anaruhusu sheria zake zibadilishwe? Ningependa mwalimu wa Siaya uweze kutuambia Mungu anafurahia ama anapenda amri zake zibadilishwe.
Wacha tuone hilo jibu la hilo swali, kama Mungu kweli anapenda sheria zake ziweze kubadilishwa. Mtazamaji mpendwa, tukiangalia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4 aya yake ya 2 inasema hivi: msiliongeze neno ni waamurulo, wala msilipunguze, mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu ni waamuruzo. Sasa hapa anasema tusiongeze Wala tusipunguze. Alafu anasema tupate kuzishika amri za Bwana. Yaani katika kule kuongeza kupunguza, ameshikanisha na amri zake. Kwa hivyo Mungu hapendi wala hafurahishwi na hili kitendo cha kubadilisha sheria. Kwa sababu gani? Anasema ya kwamba sheria zake ni za milele na hata milele na zitadumu. Tangu alipowapatia wana wa Israeli, alisema kwamba watazitia mioyoni mwao mpaka hata hivi leo. Kwa hivyo ni hatia kubwa kubadili sheria za Mungu.
Kwa hivyo namaanisha ya kwamba sheria ya Mungu haibadilishwi na yeye mwenyewe hajaruhusu. Kwa hivyo ni jambo kubwa sana kubadilisha hizi sheria. Nafikiri Mwalimu Mweli una jambo kuongeza hapo mahali.
Labda nisome katika kitabu hicho Kumbukumbu ya Torati 4 hiyo 32. Neno la Mungu linasema hivi: sasa uliza kuhusu siku za zamani, zamani kabla ya wakati wako, tangu siku ile Mungu alipomuumba mtu juu ya nchi. Uliza kutoka mwisho mmoja wa mbingu mpaka mwisho mwingine wa mbingu. Je, kumepata kutokea? Hili ni swali Mungu anauliza. Kumepata kutokea jambo jingine lililo kubwa kama hili, au kuwa jambo jingine kama hili limepata kusikiwa? Mungu anazungumza. Niruke niende labda kama nisome. Je, kuna Mungu yeyote amepata kujaribu mwenyewe kuchukua watu wote kutoka taifa lingine kwa mapigo, kwa ishara na miujiza na maajabu, kwa vita, kwa mkono mwenye nguvu na mkono ulionyoshwa? Bwana Mungu, ninaruka niende, anasema Bwana Mungu wenu alifanya kwa ajili yenu huko Misri mbele ya macho yenu. Yaani kama Mungu alifanya mambo haya, anasema ya kwamba yeye ndiye amethibitisha amri zake na sheria zake. Na sasa anauliza, je, kunaye Mungu iwapo yeye amepeana sheria zake na amri zake, na anasema hizi zitakuwa katika vizazi vyenu siku zote, jinsi vile mwalimu amesoma. Na anasema usiongeze wala kuondoa, usiweze kuifanyia panel beating yeyote. Na ndio sababu anauliza, je, kunaye Mungu yeyote aliye na uwezo kama mimi? Na kama kunaye Mungu anayenizidi, basi badilisha sheria zangu.
Haya. Kwa hivyo ni jambo la kutisha sana kulingana na swali anauliza, tangu Mungu aumbe mbingu na nchi kumewahi tokea jambo la mabadilisho la sheria? Ni jambo kubwa. Unajua we unapobadilisha unaona ni dogo, na we unakubaliana nalo. Ni jambo kubwa sana mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu anamaanisha ya kwamba haipaswi kubadilishwa sheria zake. Hebu sikia katika kitabu hicho cha Kumbukumbu 4 mstari wa 2, wa 5 na wa 6.
Inasema hivi, angalieni nimewafundisha amri na hukumu, vile vile kama Bwana Mungu wangu alivyoniamuru, ili mzitende katika nchi mwingiayo ili kuimiliki. Hapa ni nchi yoyote ile, na anasema ya kwamba hizo amri lazima zitendwe, zishikwe.
5 na 6.
6 inasema zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote, nao watasema, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili.
Asante.
Mwalimu, yangu inasema vizuri, inasema muwe waangalifu na makini ili msije mkasahau mambo hayo mlioyaona kwa macho yenu, wala kuyaacha yaondoke moyoni mwenu siku zote za uhai wenu.
Kumaanisha ya Kiswahili cha kisasa.
Mwafundishe hayo watoto wenu na watoto wao baada yao, Sasa ukiangalia hapo Mungu anasema muwe waangalifu.
Waangalifu.
Yaani mtu akiwa mwangalifu ni kuwa makini kabisa kwa ustadi mkubwa sana. Kwa hiyo Mungu anapozungumzia juu ya amri zake na sheria zake, anasiangalia kwamba mwalimu amesoma vizuri sana kwamba ndio itatofautisha hekima yenu na ufahamu wenu ama akili zenu.
Na akili.
Kwa hivyo kama mtu hana akili, ikibadilishwa hajali, yeye anasema tuende tu, mradi tunaelekea. Nasema muwe makini sana kwa kuishika sheria zake.
Ukiona mtu anabadilisha sheria za Mungu na anafundisha hivyo, kimbia, kwa sababu hukumu ya Bwana itakapokuja wewe hautabakia, hata mimi. Je, Yesu naye alionya juu ya jambo hili la mabadiliko ya sheria? Mwalimu Hosea alionya.
Yesu wacha tuangalie Biblia inasema nini. Yesu alipokuja alikuwa na wanafunzi wake na alikuwa akiwafunza akirifaa kwa Agano la Kale. Alikuwa akiangalia Agano la Kale anaunganisha na Agano Jipya. Wacha tuone kama Yesu pia alitoa onyo katika hili jambo la kubadili sheria. Tukiangalia Mathayo 24:15 anasema hivi, tutasoma mpaka 21. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na ufahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani. Hapa Yesu tayari amesema lile uharibifu lililonenwa na nabii Danieli. Tumesoma katika kitabu cha Danieli 7:25 kwamba atabadili majira, nyakati na sheria. Anaendelea 17, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo! Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Yesu bado anatambua siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Kwa hivyo hapa tunamwona Yesu tayari alionya kwamba siku hiyo ambayo hii sheria itakapobadili litatokea, na ametupatia onyo tayari kwamba tuweze anasema ya kwamba isiwe ni siku ya baridi wala siku ya Sabato.
Asante. Naona sasa mtazamaji wetu, Yesu alionya na akajua ya kwamba kuna madhara ya wale watakaoendelea kushika amri za Mungu kwamba wataadhibiwa. Ndio nasema muombe kukimbia kwenu kusiwe wakati wa siku ya Sabato ama wakati wa baridi, kumaanisha kwamba mateso yaliyosemwa na Nabii Danieli yatarudiwa kwa watu wa Mungu. Mwalimu, ungetaka kuongeza jambo gani?
Labda niongeze katika kitabu cha Mathayo 5:19, alafu tutasoma 21 na 22, alafu tutasoma 27 na 28. Biblia inasema hivi katika Mathayo 5:19. Kwa hiyo yeyote atakayevunja mojawapo ya amri ndogo kuliko zote ya amri hii, naye atafundisha wengine kufanya hivyo, ataitwa mdogo katika ufalme wa mbinguni. Lakini yeyote asitendaye na kusifundisha hizi amri ataitwa mkuu katika ufalme wa mbinguni. 21 inasema, mumesikia walivyoambiwa watu wa zamani kwamba usiue, yeyote atakaye ua atapasa kuuawa. Lakini mimi nawaambia kwamba yeyote atakayemkasirikia ndugu yake atapaswa hukumu. Tena yeyote atakayemwambia ndugu yake raka atapaswa kujibu kwa baraza la Wayahudi. Lakini yeyote atakayesema wewe u mpumbavu atapaswa hukumu ya moto wa jehanamu. Tunaona ya kwamba Yesu anafundisha. Nisome 27 na 28. Mumesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kwamba yeyote atakayemtazama mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Angalia sasa, Yesu anazungumzia sheria, sheria ilivyokuwa zamani zile zilivyofundishwa. Yeye anazungumza, anasema kwamba atakayevunja sheria mmojawapo inaweza onekana ni ndogo, na akawafundisha hivyo. Tunazungumzia aliyekuwa amekuja kubadili sheria za Mungu. Atakayevunja ama atakayeidunisha na akafundisha watu kutoshika sheria za Mungu, tunaambiwa kwamba yeye atakuwa mdogo sana katika ufalme wa mbinguni. Kwa njia nyingine, hatakuwa na nafasi ya kuweza kurithi.
Katika ufalme.
Kwa hivyo anazungumza, anasema sheria ile ambayo zamani ilikuwa inafundishwa kwamba usizini, lakini wewe kumwangalia mwanamke kwa kumtamani, tayari umeandikiwa kwamba umevunja ile sheria ambayo iliyosema usizini. Sio lazima mkwende naye kwa kitanda. Tayari kwa kumwangalia kwa macho ya kumtamani, wewe tayari umeandikiwa wewe umezini tarehe hii hivyo. Sasa hali hiyo ya uvunjaji wa sheria tunaambiwa ya kwamba ni kuiangalia kwa makini na kuitunza kwa makini, manake sheria hiyo inadhibitika.
Asante sana. Hiyo imekaziwa, yaani imekazwa. Zamani ilikuwa eti mpaka wakushike huko kwa kitanda na bwana ya mwenyewe na bibi ya mwenyewe, lakini Yesu anasema kwa kutazama mtu kwa macho na kusema wallahi ningepata huyu, hiyo tayari umeandikiwa muzinifu.
Umefanya
Sasa hebu angalia, kulingana na muda wetu naona unatutupa mkono. Wacha tuone hali ya hao kwa ufupi ambao watadumu kuzishika amri za Mungu itakuwaje? Mwalimu wa Siaya.
Asante sana kwa hilo swali nzuri. Hapa tayari tunaona kuna makundi mawili, mtazamaji. Kuna wale ambayo huyu mfalme tayari amebadili sheria, kuna wale wameambatana naye, wamemsikia, wamemfuata, na kuna wale ambao wamekataa kufuata kule kubadilishwa kwa sheria. Hali yao itakuwa namna gani? Tukiangalia katika Mathayo 24:9 anasema hivi: wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Kwa ajili ya jina langu. Yaani watachukiwa kwa ajili ya jina la Yesu, kuliinua jina la Yesu.
Yesu Kristo.
Watakuwa wamekataa kumtii yule mfalme aliyebadili sheria. Alafu 12 anasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Alafu 13 anasema, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakaye okoka.
Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba mtu anahitaji kuvumilia. Wale ambao wanazishika hizo amri za Mungu wanahitaji kuvumilia, na ni lazima ichukuliwe kuwa hizi ni umuhimu sana kwa sababu Yesu amezikazia. Labda tuangalie Isaia 34:16 na 17, alafu Danieli 7:27. Tuone hali ya hao wanaodumu katika kuzishika amri za Mungu. Kwanza mwalimu amesema kwamba watachukiwa, watakosa amani, hata watauawa. Na Isaia anasemaje?
Na wameanza tayari.
34:16 hadi 17.
Mimi natunza Sabato tayari, kuna wengine wananichukia, wanasema mimi naabudu siku.
Sawa.
36 na 4 fungu lake la 16.
Na 4:16 hadi 17.
Biblia inasema hivi: angalieni katika gombo la Bwana, yaani kusoma katika Biblia. Hakuna hata mmoja katika hawa atakayekosekana. Hakuna hata mmoja atakayemkosa mwenza wake, kwa kuwa ni kinywa cha Bwana kimenena, na Roho wake atayakusanya pamoja kuwawawia sehemu zao. Mkono wake kuwawanyia kwa kipimo. Wataimiliki hata milele na kuishi humo katika kizazi hadi kizazi. Tunaona kwamba wale ambao wanaotunza sheria za Mungu, mwalimu amesema kutakuwa na mateso na wengi watasalitiana kwa kusitunza sheria za Mungu. Na ndio sababu tulisoma kwamba mwana kondoo atashinda vita. Sasa tunaona ya kwamba kwa wale ambao watakao simama imara, ahadi ya Mungu ni imara. Anasema ya kwamba Mungu anasema kwa wale ambao watakao simama imara hakuna mwenye atamkosa mwenza, yaani watakuwepo wote. Na anasema kwamba kwa ile miliki ambayo amewawekea ambao ni uzima wa milele, anasema Mungu mwenyewe atapeana kwa mkono wake kwa watu wake,
Wote. Nao hawatakosa.
na hawatakosa.
Labda ningeongeza tu 27 kitabu cha Danieli 7:27 ambayo inasema ya kwamba na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu watakatifu wake aliye juu, na ufalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia. Kwa hivyo tunaona hiyo ni ahadi ya pekee ambayo mimi nitaka tu kuongezea pale ya kwamba watapewa hawa watu wa Mungu. Kwa hivyo watadumu katika hizo amri na watakuwa na amani, hawatakosa mtu na mwenzake. Yaani utaangalia bwana ya mwenzio useme walahi huyu angekuwa bwana yangu nini kimpata. Hautakuwa na hiyo, kwa sababu amesema usimtazame mtu kwa kumtazama, kwa kumtamani. Hiyo haitakuwa. Alafu mwisho tunaangalia
Labda tusome mwalimu Ufunuo 2, manake tunahitaji kuweza kuwa na uvumilivu, manake mwisho wake Mungu ameahidi kwamba atapeana zawadi zake.
ya 10. Ya.
Anasema kwamba wachapo watapitia hali hii, Bwana alisema hivi, usiogope mateso yatakayokupata, na kuambia Ibilisi atawatia baadhi yenu gerezani ili kuwajaribu, nanyi mtapata dhiki kwa muda wa siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Amina.
Hiyo ni ahadi ambayo ni ya kipekee Mungu amepeana kwamba wachapo watawateza, shetani atawajaribu kwa muda, kwa kipindi, lakini anasema kwamba yule atakayekuwa mwaminifu hata kufa, yaani hata ukifa ukiwa mwaminifu kwa kutunza sheria za Mungu, ahadi yako ni kwamba Mungu amesema atakupatia zawadi ya uzima wa milele. Asanteni.
Na pengine niongezee, wakati huu utakapofika, Yesu naye anasema nini katika kitabu cha Ufunuo 14:12?
Asante.
Anasema hivi, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Mtazamaji wetu, ningependa uwe katika kundi hili la watakatifu ili uweze kungoja kwamba ahadi ile ambayo imeahidiwa kwa watu wa Mungu inakuja, na ni hakika ya kwamba wakati mfupi watateseka, hata watakubali kufa, lakini Yesu anaporudi watatawala pamoja naye. Mimi ningependa niwe princess katika huo ufalme. Si hata wewe ungependa hivyo? Kwa hivyo tufanye bidii tuweze kuwa na tuweze kuwa pamoja na Yesu katika ule ufalme. Na tungependa tuishie pale mpaka wakati mwingine ambao ni wiki ijayo, wakati kama huu, tuweze kukutana tena katika somo hili la Biblia Husema, ili tuweze kuchunguza na kujua wakati tulioko na nini inatupasa tufanye ili kupona katika hukumu inayokuja, si kwa uoga bali kwa uaminifu na upendo wa Mungu ambao ametukiremia. Kwa hivyo tungependa kukuuliza ya kwamba ukiwa na swali unaweza tuma kwa hiyo namba ambayo iko pale juu kwa runinga yako, ama kwa 22488993. Ukituma pale tunaweza kupata hayo maswali na tunaweza kama una kitu cha kuongeza ni sawa. Kwa hivyo tutaishia pale katika siku ya leo.
Safari ya mbinguni uniombe, nami nikuombe, tuwe na Tushirikiane, tutiane nguvu, mwisho wa safari taji la tungojea. Safari ya mbinguni uniombee, nami nikuombee, tuwe na upendo, tushirikiane, tutiane nguvu, mwisho wa safari taji la tungojea. Tushikaneni mikono safarini, mwenzako akirudi nyuma muinue. Ubinafsi usitutenganishe, hatua kwa hatua tung'ang'ane, tuwe na imani thabiti, mwendo tutaumaliza. Tushikaneni mikono safarini, mwenzako akirudi nyuma muinue. Ubinafsi usitutenganishe, hatua kwa hatua tung'ang'ane, tuwe na imani thabiti, mwendo tutaumaliza. Maombi ni silaha kwenye safari. Omba asubuhi, omba mchana, hata na jioni, kamwe usilege. Soma Biblia, itakuimarisha. Maombi ni silaha kwenye safari. Omba asubuhi, omba mchana, hata na jioni, kamwe usilege. Soma Biblia, itakuimarisha. Tushikaneni mikono safarini, mwenzako akirudi nyuma muinue. Ubinafsi usitutenganishe, hatua kwa hatua tung'ang'ane, tuwe na imani thabiti, mwendo tutaumaliza. Tushikaneni mikono safarini, mwenzako akirudi nyuma muinue. Ubinafsi usitutenganishe, hatua kwa hatua tung'ang'ane, tuwe na imani thabiti, mwendo tutaumaliza. Tushikaneni mikono safarini, mwenzako akirudi nyuma muinue. Ubinafsi usitutenganishe, hatua kwa hatua tung'ang'ane, tuwe na imani thabiti, mwendo tutaumaliza. Tushikaneni mikono safarini, mwenzako akirudi nyuma muinue. Ubinafsi usitutenganishe, hatua kwa hatua tung'ang'ane, tuwe na imani thabiti, mwendo.